Lakini sio mbaya kueleza mambo kama haya, kwa sababu huwa yanaonekana, na ikionekana wengine wanaona jambo hili tena limekuwa sivyo ndivyo, kama watu wanaongeza ibada fulani. Ni uzuri pia kwa tuko eneo lake kusema. Kuna sunna hizi zinafanyika kama walivyozieleza maulama, na kama nilivyosema reference zake, ukienda kuvipata vitabu kama hivyo utaona kuna hashia tu ala Mukhtasar Sahih Bukhari, na pia kuna hashia tu ambayo I'anatu Talibin maarufu vitabu, ukienda utakuta wameelezea sunna kama hizi kutokana na riwaya zilizopokewa kwamba anapoanza tumuadhini kuadhini, sunna ya kwanza atakusema marhaban bil qail adlan, marhaban maana karibu, tunakukongoea wewe mwenye kusema ukweli. Wa bis salati marhaban, na swala pia marhaban wa ahlan, na tushaiandalia maandalizi ya swala. Unatakiwa unaposikia tu adhana ile awwal simaa useme namna hiyo. Hiyo ni sunna moja. Sunna nyingine, an yuqabbila ibhamaihi wa yadauha ala ainaihi, yani ashumu vidole vyake gumba. An yuqabbila ibhamaihi, vidole gumba hivi avishumu hivi, avishumu kwa namna hiyo, kisha wayadauha katika nini, ainaihi, ajalie katika macho yake, afanye namna hii, afanye namna hii. Utaona sio sunna inayofanyishwa sana, lakini baadhi ya watu wanafanya. Mfano Haram Maka kule utaona watu wakifanya, kwa sababu watu wanakuja kutoka na miji mbalimbali na madhhabu mbalimbali na tibaa mbalimbali. Pande za Yemen wanapatiza sunna kama hizi, India zinapatizwa sunna kama hizi, Pakistani wanafanya, maeneo mengi wanafanya sunna, lakini ni kwa uchache. Lakini wanaosema mwenye kufanya namna hiyo anakuwa na namna fulani au nguvu fulani katika macho yake. Na huko nyuma kama tulivyokuwa tukisomeshwa itoka kisa mmoja alizoea kufanya hivyo, alipoacha tu macho yake kaingia udhaifu, ingawa akasema ikaingia udhaifu wa kuona, ingawa akasema akawa kipofu, kwa sababu alishazoea kufanya hivyo. Na kufanya hivyo sio unafanya tu mujarrad, la, kuna maneno unamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya hivyo. Unamwambia maneno gani? Unamwambia marhaban bihabibi wa qurratu ainin. Time gani hiyo? Time pale kwamba inapokuja kusema inaposema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, unasema maneno marhaban bi dhikrillah qurrata ainina bika ya rasulullah, au ukasema marhaban bihabibi wa qurrata aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, marhaban bihabibi wa qurrata aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unasema namna hiyo. Kwa hiyo kwa kusema neno marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, unapata hifdhi au protection ya macho yako. Mara nyingi sana sunna kama hii kwetu tunakuwa wazito wazito, lakini mara sasa tushasikia, tujitahidi kufanya namna hiyo. Ni kitu chepesi tu. Ukishasikia ashhadu anna Muhammadar rasulullah, unasema marhaba, unashumu vidole vyako, unaweka katika macho, marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa ushahidi gani? Kwa hadithi ambayo auradaha Imamu Suyuti fi kitabihi Tanqihul Qawl al-Hathith. Kuna kitabu maalum kakiandika Imamu Suyuti kueleza suna kama hizo ambazo watu huona kama ni uzushi au huona kama ni kitu sio sahihi, kwa sababu mambo ya ikhtilafu haya sio wakati huu, yalikuwa tangu zamani, lakini watu walikuwa na ikhtilafu, hawana khilafu. Walikuwa na ikhtilafu na wapishana katika rai, kila mmoja anafanya kinachowezekana, asichoweza kumwachia mwenzie kwa ufahamu wake, na watu wanaishi vizuri. Sasa hivi kuna kitu ikhtilafu wa khilafu, pia kuna kupishana rai na ugomvi juu yake. Kwa nini? Kama hapo ukipata salama kwamba hujajibiwa, kwa nini sasa khatibu kasema riwaya zile hazifai, hazisihi, zile bid'a zikadha. Haya ni mambo ya sunna, na sunna kila unapofanya unajiwekea nafasi wewe mwenyewe mbele ya Mtume, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sunna tunaambiwa kwamba yumal fi fadail a'mal, hata ikiwa riwaya dhaif, yumal fi fadail a'mal, katika mambo ya sunna sunna yale ya fadhila fadhila, hadithi za dhaifu zinatumika kwa sababu ni amali ya mtu Anafanya tendo jema na Mwenyezi Mungu kashatupa kaida ama kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu kashatupa kaida ama katika Qur'an kwamba wa amalu salih yarfa'uhu, Mwenyezi Mungu ananyanyua ile amalu salih yote mtu atakayofanya, anainyanyua kwake, yani maana yake anaipa thawabu. Sasa hii ni amali njema, kuona kuhisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana utukufu mpaka ikajaliwa katika adhana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekwenda sala Miraj, ikawa amesema ya kusema kuwaona kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba mitume wote wamepewa daraja kadha wa kadha, basi Mwenyezi Mungu akamwambia ittakhadtuka habiba, mimi nimekufanya wewe ndio kipenzi changu, lam udhkar illa tudhkaru, sitajwi mimi isipokuwa na wewe utatajwa ewe Muhammad. Kwa hiyo nawe unaonyesha ile hisia na ishara kwamba hapa sasa Mtume sallallahu anatoa shahada, na wewe unasema marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi na riwaya ambazo zilizokuja. Kwa hiyo alitunga namna hiyo hicho kitabu, na pia katika Imamu Shanawani ana sharh ya Mukhtasar Sahih Bukhari. Bukhari ile kuna kitabu kimefanywa ikhtisar, ameondosha baadhi ya urefu wa riwaya na baadhi ya urefu wa sanad, ameweka ikhtisari kwa mambo muhimu. Kwa hiyo humo kuna mwanachuoni mmoja amekisherehesha, kwa hiyo amenukuu riwaya kama hizi kuonyesha kwamba jambo kama hili linafaa. Ndio maana ukabidi kidogo tu tuelezee kitu kama hiyo ni sunna katika sunna za adhana. Ndio kama mnakumbuka tulisema ile swala mzima ina takriban sunna zisizopungua 500. Wanachuoni wamezikusanya ni 500. Tukasema kuna wengine kitabu ambacho kimekusanya sunna 500 mimi ninacho, lakini kuna kitabu kingine kimekusanya sunna 800 na zingine kimekusanya sunna 1000. Kwa hiyo kuna sunna nyingi sana, miongoni mwazo ni kama hizi, na yote haya ni mwanadamu kujinyanyua daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aseme namna hiyo, sadaqta wa bararta wa bihaqqi nataqta wala dhalika min ashahidin, na mimi katika hilo ni mwenye kuwa mwenye ushahidi. Na sunna kama tulivyoeleza hivyo katika riwaya, akiweza kufanya anaposikia adhana tu basi aseme amrahib nani? Amrahib mwenye kuadhini kwamba yeye anafanya kitu cha uadilifu, airahibu swala, yani aone raha kwamba swala imeingia, marhaban bisalati wa bisalati marhaban wa ahla, na swala pia tumekongoea na tumejiandaa kwa ajili ya kuitekeleza. Hiyo pia ni sunna moja. Sunna ya pili kuweka kushumu nini ibhamaihi na kuweka katika macho yake, huku akisema moja maneno mawili, moja ya riwaya mbili, ima sema marhaban bidhikrillahi, marhaban bidhikrillahi wa qurrati a'yunina bika ya Rasulullah, wa qurratu a'yunina bika ya Rasulullah. Ima atasema riwaya hiyo, au atasema marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya na tafsiri kama ifuatavyo: marhaban bidhikri, karibu tumekuwekea nafasi ewe utaji wa Mwenyezi Mungu, wa qurratu ayunina, na pozo la macho yetu sisi, bika ya Rasulullah, ni kwako wewe ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yani pozo, utulivu wetu unapatikana kwako wewe ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuliza kwa sababu kufuata yale alikuwa akifanya. Kwa hiyo na hapa tunasema hivi kwamba qurratu ayunina, na upozo la macho yetu sisi na utulivu wa macho yetu sisi, ile mboni ya jicho letu kutulivu wake ni nini? Ni wewe ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hiyo riwaya kwa riwaya pia atasema marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibn Abdullah, karibu wewe mpenzi katika vipenzi vyangu, ambaye ni Mtume ni mpenzi wetu. Mtume sasa aliwaambia masahaba, hamwezi kuwa na imani kamilifu mpaka kila mtu awe kunipenda mimi ndio zaidi kuliko kitu chochote. Sayyidina Umar anajulikana, alisema kwamba anampenda mtume vitu vyote isipokuwa nafsi yake. Mtume akabakia malia. Alipokuwa amepata siku mbili tatu, hisia zake zikamjia Sayyidina Umar, akajirekebisha. Alipokuja kwa Mtume akamwambia, sasa hivi ya Rasul, nakupenda wewe kuliko hata nafsi yangu.
Akamwambia ana ya Umar, sasa hivi imani yako imekuwa iko madhubuti. Kwa hiyo ndio maana sisi tumewekewa vitu kama hivi kwa kusema marhaban bihabibi wa qurrati ainin Muhammad Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Riwaya zipo, kwa hiyo mwenye kufuata atakuwa amejitengenezea nafsi yake mwenyewe. Kutokana na wakati tutasimama hapa, ambayo ni sunna ya 11 katika sunna zinazofungamana na adhana. Allah akituwafikia inshallah tutaendelea na sunna ya 12 ambazo ni addu'a baadahu, ni addu'a baada adhana, na hapo kuna vitu vingi, kuna mambo mengi ya kusemwa. Kisha tutakuja pia sunna za iqama. Sasa hivi tuko katika sunna za adhana tu. Sunna za iqama pia, kwenye iqama tuseme nini, kitu gani cha kufanya. Yote haya ni mambo ya kukumbusha, sababu tuko ndani ya swala, na tukiyafanya haya ndio inapelekea zile swala zetu kama zina mapungufu ziwe kamilifu kutokana na kupatiliza sunna kama hizi. Kwa hiyo machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil hussein. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya aziz al-ijabah. Sallallahu alaihi wa sallam.